In the mighty name of Jesus. Inueni mikono mwende. Inueni mikono mwende. Inueni mikono mwende. Inueni mikono mwende. Anzeni safari ya kwenda. Anzeni safari ya kwenda. Umeshika nini? Umeshika nini? Nini umeshika kwa maisha yako? Nini umeshika? Nini umeshika? Umeshika nini? Umetoka wapi? Umetoka wapi? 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 Umetoka wapi? Umetoka wapi? Utataja ama utataja? Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Funguliwa maneno yako naongea. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu ungue mpaka ujitaje. Madhabahu ishike moto. Madhabahu ya Mungu iliyolalia ishike moto. Moto. Moto ungue. Ungue na huo moto. Taja haraka kabla naharibu falme zako. Taja. Usemi mko wangapi? Mko wangapi? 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 Usemi pia. Haya. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia nguvu za Mungu. Vita zianze. Vunja vunja mpaka utamke. Vunja vunja, vunja vunja, vunja vunja. Nguvu zako zishe, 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 zishe nguvu zako, zishe, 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 zishe. Kamatwa tu, kamatwa, kamatwa.
Hapana. Kwa nini?
Kwa nini nini? Sema. Tamka kabla upigwe na upanga wa Roho Mtakatifu. Tamka kabla upigwe na upanga wa Roho Mtakatifu, tamka.
Kwa nini?
Nani wewe? Nani wewe? Nani? Nani wewe? Sema siri zako na mapema. Nani wewe?
Siwezi. Hapana.
Unafanya kazi gani?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini nini? Endelea kutamka.
Hataweza.
Hataweza kufanya nini?
Hataweza.
Kufanya nini?
Amefika hapa. Atamuona lakini atashindwa.
Oh, ulifunga maisha yake.
Atashindwa.
Ulifunga maisha yake.
Atashindwa.
Ulifunga maisha yake.
Atajaribu lakini hatashinda.
Uhaya mulikufa wewe.
Wapi aende?
Uhaya mulikufa. Uhaya mulikufa. Umzima. Tosha, mwachilie. Mwachilie. Mtamgadi tu hapo.
Hataweza.
Unatolewa mikononi mwako, vifungo vyako vyote walizokutupia zinafunguliwa.
Hapana.
Na zifungue hizi vifungo zote. Mpaka wewe utake. Wajua uko wapi hapa? Mahali upo napajua.
Hataweza.
Mahali upo napajua.
Amejaribu sana.
Amejaribu sana.
Lakini hataweza.
Umemweka wapi bwana?
Kwa nini?
Umemweka wapi?
Kwa nini?
Umemweka wapi?
Ah, bado.
Eh?
Bado, bado.
Umemweka wapi?
Bado.
Nini ulifunga?
Bado. Bado. Kwa nini?
Nini ulifunga?
Kwetu sisi ajaribu wapi?
Na ulifunga nini?
Wapi? Huko alikotoka labda.
Badilisha hapo. Nini ndio Yesu anawatafuta mnaosema ujeuri?
Hawezi.
Hawezi. Ngoja muone mwana wa Adamu akimkomboa saa hii.
Ameng'ang'ana lakini hawezi.
Na wewe umemfunga mara nyingi, lakini leo ni mwisho hii. Ang'oa hizi vifungo zote na nakurushia wewe na watoto wako.
Hataweza. Ni mimi niseme.
Kwani wewe nani mpaka useme?
Kwa nini Yesu kwetu? Kwetu.
Anaishi kwenu ndio maana amemfunga.
Kwa nini? Kwa nini?
Anaishi kwenu ndio maana amemfunga.
Hataweza, hatafanya.
Eh?
Hataweza, maisha yake yako hapa.
Ako wapi?
Hapa.
Na hapo ulipo napajua?
Hapa.
Hapo ulipo napajua?
Mpaka mimi nikubali.
Kwani wewe ni Mungu? Wewe ni Mungu?
Maisha yamejaribu sana.
Ulimuumba wewe?
Tumefunga kila kitu.
Umefunga kila kitu. Kila kitu mpaka nyota.
Kila kitu.
Uliumba? Uliumba wewe?
Bado.
Uliumba ama uliumbwa?
Bado.
Eh?
Bado.
Uliumba ama uliumbwa?
Bado.
Eh?
Maisha yake hawezi.
Huyu maisha yake hawezi bado kusema. Nasikia vile pepo inasema.
Atang'ang'ana. Atang'ang'ana sana lakini hataweza.
Oh. Tamka umalize. Tamka umalize, vita zianze. Nyinyi ndio mnaangushwa mchana wa leo tu.
Kila wagonjwa tulimpa.
Kama gani na gani?
Sukari.
Sukari.
Alipoenda medical akaambiwa hawezi safiri kwa sababu ya kitovu.
Kitovu kina nini?
Sasa hii tumempa kichwa.
Sukari, kitovu.
Kila ugonjwa.
Ndio maana hajawahi safiri.
Hataweza.
Funga safari yake.
Kila kitu.
Safari ya wapi? Safari ya wapi? Ni safari ya wapi?
Hataweza.
Hata usipohitaji nifungua haya magonjwa na yang'oa yote na yatupa kwako. Tamka yote ambayo umefunga. Nini nyingine umefunga?
Hapo kwake kila kitu.
Eh?
Mtoto mpaka bwana.
Mtoto mpaka bwana. Wote wamefunga.
Kila kitu.
Oh. Haya, wewe nani? Jina lako ni nani? Nyanyake, mamake ama babake? Ama ujirani? Nani wewe? Sema haraka. Sema haraka. Damu ya Yesu ianze kukufungua. The blood of Jesus and power of the Holy Spirit. Funguliwa. Sukari nje. Katika jina la Yesu aliye hai. Gonjwa la kitovu nje. In the mighty name of Jesus. Kila kipimo ambacho ulikipima na upimwe na kushindiliwa na kusukwasukwa, iregeshwe kwako hii. Magonjwa back to sender. Peleka kwa lazima. Damu ya Yesu. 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 Ipige mchawi, hukumiwa kwa damu ya Yesu. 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 Uanze kufunguliwa, uanze kufunguliwa, uanze kufunguliwa, uanze kufunguliwa, uanze kufunguliwa, uanze kufunguliwa. Anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa. Nguvu zako ziishiwe zote. Ishiwe na nguvu. Ishiwe na nguvu. Ziishe nguvu zako zote. Hii madhabahu yako ninaipiga kwa nguvu za Mungu aliye hai. Hizo tunguri zako nazikatakata zote. In the mighty name of Jesus. Nazifyeka zote, nazivunja vunja zote. Zianze kushika moto hizo tunguri zako. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto kila mahali. Moto wake mpaka kwa mwili wako. Hiyo sukari ianze kwako kuinuka, multiply by 4 kwako. Hiyo sukari pande, kitovu chako kiharibike, utumbo wa kitovu uharibike. Uanze kuharibika, uanze kuharibika. Mlimzungusha mlima Seiri, lakini sasa Bwana ameamua. Imetosha sasa. Beba haya magonjwa katika jina la Yesu aliye hai. Beba haya magonjwa. Yes. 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 Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Natangaza kufunguliwa na kuwekwa huru. Funguliwa. Funguliwa.
Funguliwa, funguliwa, funguliwa. In the name of Jesus, I set you free. Amka. Ngoja. Toka! Inua hiyo mikono uende. Inua. Achilia afya yake. Kila kitu mwachilie. Bye bye. Kwaheri. Toa hizo vifungo zote zilizofunga kwa mwili. Toa. Toa zote. Anatoa. Safisha zote, zote. Nguvu ya madhabahu hii ikusafishe. Roho wa Mungu juu ya madhabahu hii akusafishe. Tenganisha na hiyo maroho. Tenganisha hizo vifungo zote, zote. Tenganishwa, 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 tenganishwa na uhusiano wa kimapepo. In the mighty name of Jesus. Toka. Msafishe kila kitu, msafishe kila kitu ulichomvisha. Toa, toa. Ona vile anavyosafishwa mwanadamu, anafungwa mpaka kila kitu. Toa. Yes. Naona vile unavyotoa mpaka kwa uso. In the mighty name of Jesus. Kimaliza uinue mikono yako juu, uanze safari ya kwenda kuzimu. Toa hiyo umeweka kwa tumbo. Unaona mtu hali asikie hamu ya chakula, kumbe mapepo inamulisha vyakula katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Toa, toa, toa mpaka kwa wayo. Toa, toa kwa wale pia. Toa, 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 toa. Asante Roho Mungu. Toa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ona vile mwanadamu huvishwa vifungo na pepo kuvaa. Roho wa Mungu ni mzuri. Mwili wote umeshika moto, wote, wote, wote umeshika moto, wote, wote umeshika moto. Kila kitu, kila mali katika jina la Yesu uliweka ndani ya mwili huu kwa mateso yote ienende kuzimu. In the name of Jesus. Toa kila kitu. Ndio maana unaona afya yake kwa hivyo ilivyo. Pepo alimvaa. Toa, toa kila kitu. Kila kitu. Nguvu za Mungu zikukamate. Moto wa madhabahu huu chome, chome, chomeke. In the mighty name of Jesus. Waachilie mali ya Mungu. Waachilie, waachilie hekalu la Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Takaswa. Aya, inua mikono, anza bye bye kwenda. Enda. Anza safari ya kwenda. Sitaki kujua wewe nani. Enda. Naenda hivyo. One. In the name of Jesus. Two. In the name of Jesus. Three. In the name of Jesus. Four. Five. Five. Six. Five. Seven. In Jesus' mighty name. Piga Yesu makofi, unafanya mambo ya ajabu. Kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu uko huru. Bwana ndiye anayelipiza kisasi katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu mwenye nguvu, vita hizi ni zako unayezitenda kwa utukufu na uwezo wa jina lako.
Wewe ukipanda hakuna anayeweza kung'oa. Ghadhabu yako Mungu yangukie adui. In the name of Jesus. Mpaka lini utafuatilia mtu huyu? Mpaka lini utafuatilia mtu huyu? Na kuosha na moto wa Roho Mtakatifu. Yote wanayotenda ndani ya nafsi hii irejeshwe kwako. In the name of Jesus. Irejeshwe kwako. Irejeshwe kwako. Sukosuko na kushindiliwa na itupwe juu ya anga yako. In Jesus' mighty name. I set you free kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Hii ni mwisho wa magonjwa ya tumbo. Utaachilia maisha yake ama utaachilia maisha yake? Vita vya juu yako. Ng'oka na mapema. Ng'oka na mapema. Anza kung'oka na mapema. Katika jina la Yesu. Anza kwenda, maana hizi vita utaziweza. Shua na nguvu na nende. Mahali umekaa si kwako hapa. Utaenda ama utaenda? Laza hapo chini. Ndio utamwelewa kwa lazima. Utaenda ama utaenda? Utaenda ama utaenda? Wewe nani wewe? Nani?
Wewe unaniharibia mpango yangu kwa nini?
Sema.
Wale.
Tamka. Unasemaje? Tamka.
Mbona unaniharibia mpango yangu?
Mipango gani?
Mipango yangu.
Gani?
Nataka nyama wewe. Nikiwashika unawashika. Kwa nini?
Ukiwashika na wafungua.
Fungua kwa nini?
Wewe nani?
Wewe.
Nani wewe?
Mtu.
Wapi? Jina lako nani?
Niacheni.
Eh? Jina nani?
Mimi ni mkuu.
Mkuu wapi? Mkuu wapi? Unamtumia kwa kazi gani?
Mimi.
Unamtumia kwa kazi gani? Eh? Kwa kazi gani?
Nikiwashika unawafungua. Kwa nini?
Unawatumia kwa kazi gani?
Mbona sasa?
Eh? Nataka kuwaua.
Eh?
Umeua wangapi?
Sasa nikiwashika unaombea unawafungua.
Wewe ni mkuu wapi? Jina lako unaitwa nani? Jina unaitwa nani?
Sisemi.
Watu wako wapi hapa? Upewe kuona mahali kwenye upo. Upewe kuona mahali kwenye upo. Mko wangapi sasa hivi?
Tuko wengi.
Mko wengi?
Hey.
Shikaneni mikono muende kabla niwang'oe kwa lazima nyote.
Tupate tunataka. Kwanza kuna mwingine jana alikujaombewa hapa. Kwa nini uliomwombea? Alikuwa ruhusa kumwombea ni nani?
Oh, ni yule aliombea dadake hapa. Oh. Uhai ulikufa.
Mimi? Kwani wewe uhai ama ulikufa?
So nione. Unione kama ni haya ama nilikufa. Haya, ona. Nasikia vile mapepo usema. Ona. Ushaona? Ni hai ama nilikufa? Anzeni kuenda. Anzeni kuenda.
Tuende, maana tunataka.
Jibu ni moja. Utaenda ama utaenda?
Mpaka nipate.
Mpaka upate. Uhai ama ulikufa?
Nimekuuliza wewe uhai ama ulikufa?
Unauliza swali na mimi nakuuliza swali. Nataka niamue kwa lazima. Utaenda ama utaenda? Achilieni mikono. Utaenda ama utaenda? Njoo nishikie microphone hapa.
Yenu ambao mmeyaweka kwa hii familia, haya maagano yenu. Mlazeni hapo chini, msimketishe. Mmoja shikie mkono, mwingine anishikie microphone. Shika hii microphone. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hamng'oki. Yule aliyewekelea maagano ya kwamba mtoe kafara, in the mighty name of Jesus, ninavunja maagano yenu, ninawatawanya jinsi mlivyo wengi, ninawatawanya kwa damu ya Yesu aliye hai, nawatawanya, navunja maagano yenu na kafara zenu, na kile mnachotaka kukitoa na kibadilisha, muende mmoja wenu, in the mighty name of Jesus. One, ninawakusanya nyote. Two, three, four, nawakusanya kila ambacho umekusudia kukitenda, ninakifyatua kwa damu ya Yesu aliye hai, nakifyatua kwa damu ya Yesu aliye hai, nakifyatua kwa damu ya Yesu aliye hai. Na yeyote mumemtupia ugonjwa ung'oke, jinsi mnavyong'olewa mahali hapa, ndivyo yeyote aliye mgonjwa popote katika familia hii, ugonjwa upotee, upotee in the mighty name of Jesus. Two, katika jina la Yesu aliye hai. Three, the mighty name of Jesus. Four, the mighty name of Jesus. Five, the mighty name of Jesus. Six, the mighty name of Jesus. Seven, in Jesus' mighty name. Mfunguliwe kizazi hadi kizazi. Ndugu, mama, baba afunguliwe in the name of Jesus. Natangaza kufunguliwa kwa familia nzima na kuwekwa huru in Jesus name. Asante Bwana Yesu kwa damu yako na nguvu zako na mikono yako juu. Asante Mfalme kwa ajili ya ukombozi na uweza wako unaotenda sawasawa na mapenzi yako. Nakomboa kizazi, unakomboa kanisa na unaweka huru, sifa zako zinavuma milele. In the name of Jesus, Mfalme, twaomba na kuamini. Piga Yesu makofi. Haya.